Nakumbuka kuhusiana na hizi story ambazo tunapiga sasa hivi na Hussein Machozi.
By the way, kitu hamkijui, Hussein Machozi ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuandika ngoma ambazo zina catch hisia za watu moja kwa moja.
Bila shaka that's true, that's true, that's true, definitely.
Ushanielewa eh? Yani story na kile kinachoimbwa ukichanganya na melody, utundo wa maproducer and stuff, maandishi yaliyoandikwa pale ndani, moja kwa moja kuna mtu anamcatch. Unajua zile, and that's why tulivyoicheza hapa Mauki naye akasema, oya, bonge moja ya ngoma hii.
Hey. Bana, tuko na Hussein Machozi hapa kwenye line. Inakuwaje brother? Hussein, ni aje, ni aje?
Kama kaa mwanangu, nasikia mtoto huyo Febi anaongea da.
Ah, mtoto.
Oya, mbona ana sauti nzuri? Kwa nini asirekodi huyo mtoto?
Alafu ni msanii unaimba pia Fabian ananiambia.
Mimi naimba. Nafikiri tufanye collab Hussein Machozi au unaonaje?
Sasa jinsi
Unasema
Everything is possible under the sun pia. Tutafanya tu collab na Hussein,
Hello.
mambo ya hello hello au sio?
mambo yatakuwa poa ehe.
Bana Hussein, unanisikia vizuri hapo eh?
Hapo nakusikia sasa.
Okay, tuko fresh kabisa. Bana, karibu sana kwenye heshima ya Bongo Flava siku ya leo Ijumaa fulani fresh ambayo ina story nyingi ndani yake bana. Tumefurahi pia kuwa nawe siku ya leo. Inabidi tuanze kupiga story nyingi sana ambazo kwa muda mrefu shabiki wako amekuwa akisubiri kuzisikia pia kutoka kwako. Tumeanza na hello hapa. Hii ni kama salamu hivi tunaweza tukaita. Kwa upande wa sehemu ambako uliopo hapo Italy, ni salamu zipi ambazo tukitaka kusalimiana tunasalimiana?
Yeah. Yeah. Yaani ukiwa unamaanisha kuhusiana na muziki ama lugha?
Kwa maana ya salamu za kawaida tu. Yeah.
Kwa lugha.
Yeah.
Lugha inategemea sasa na umekutana na mtu saa ngapi, muda gani, lakini kila ukutana na mtu unaweza kumwambia chao, come stai. Umeona?
Okay.
Yaani chao ni sawa sana mambo vipi, come stai, unajisikiaje, ukoje? Umeona?
Yeah. That's great bana. Hapa tumesikia sauti ya marehemu Maunda Zorro, tumekumbuka vingi pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa sababu stories zimekuwa nyingi na wewe umependezwa na sauti ya Fabi. That means huo uhitaji wa mabinti wengi kwenye kiwanda cha muziki unakuwa unahitajika sana. Stories zimekuwa nyingi kuhusiana na wao kushindwa ku maintain kulingana na uchafu ama changamoto kubwa sana ambayo ipo kwenye game kwa maana ya wadau na industry kwa ujumla.
Yeah.
Kuna stories zozote mbaya ambazo ulisha kuzisikia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, hata sasa hivi ikitokea labda binti yako kama Hussein Machozi anataka kuingia kwenye sanaa, utamzuia?
Of course, binti yangu mimi hawezi kuwa mwanamuziki kwa sababu ya vitu ambavyo vipo na ambavyo vinaendelea kutokea, kwa sababu dada zetu wamekuwa wakinyanyaswa, wakinyanyasika sana. Mimi nakumbuka kwa ushahidi wangu nilimleta hapo East Africa, alikuwa kuna dada mmoja alikuwa anaitwa anachana, alikuwa anaitwa Tami.
Tami Baddest.
Nilimleta East Africa aje kuomba msamaha, eti aje kuomba msamaha kwa jamaa mmoja hivi anaitwa nani?
Yeah.
Alikuwa anaitwa nani? Dickson sijui nani? Nani? Nani mchizi mmoja hivi.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumemkumbuka.
Yeah, huyo mchizi sijui alizingua na nini. Yaani yule dada tulifika pale East Africa analia maskini. Analia sijui alikosea na nini, sijui aliomba na nini wakanyimana. But kiukweli ni kwamba iliniuma siku ile. Huo ni mfano tu nimekupa, sawa?
Okay?
Lakini kuna watu wengi, wadada wengi wanateseka, wanataabika, wananyanyasika kwenye hii industry. Na ushahidi upo. Yaani ushahidi mimi ukisema sasa nikupe ushahidi nitafute siku nyingine na magazeti kibao, yani kibao, ushanielewa. Of course mimi nishawahi kudate na mwanamuziki mkubwa tu, kiasi kwamba vitu alivyokuwa ananionyesha na ananielekeza, ananiambia kwamba bana kimetokea hiki fulani, kaniambia vile, oya ni hatari, oya ni hatari.
Ilikuwa noma. Hussein, ukiangalia changamoto ambazo wanakutana nazo watoto wa kike ama wasanii wa kike Tanzania mpaka kupelekea hata kusema binti yako hawezi kuingia kwenye industry ya muziki kutokana na hayo mauchafu ambayo yako kule.
Yeah.
Chanzo chake hasa kinakuwa ni nini?
Yeah.
Ni jinsia zao ama ni kitu gani? Kwa sababu iko ni kilio cha wasanii wengi wa kike. Tumepiga tu story jana na Fina hapa, nakwambia pia kuna madudu mengi sana ambayo wasanii wa kike wanakutana nayo. Chanzo hasa cha wao kukutana na hicho kitu ni nini? Ni jinsia yao ama ni kitu gani?
Sasa kitu ambacho hamkijui ni kwamba unajua mtoto wa kike unapomsaidia, sawa, unapoamua kumpush akaenda. Mara nyingi watu wengi tena Watanzania huwa wanategemea shukrani, sawa?
Oh yeah.
Kwa mfano mimi nimekusaidia, basi inabidi hata unishukuru kwa ku appreciate tu. Lakini pia hilo ni tatizo kwa wasanii wetu wa kike.
Mtu akishasaidiwa wewe ni kama hakujui, yani kesho yake anaweza kupita tena ndinga lako na ndinga lake hivi hata kusalimia. Sasa yale malipo mtu anakuja kuona sisi tukiwasalimia tukiwasaidia wanakuwa wanazingua, basi malipo yetu tu yatakuwa papa nimalizane naye hata akinipita fresh.
Unaona shida ndo inaanzia hapo.
Ah,
Hiyo ndio hivyo.
Umetoa mfano wa kuwasaidia watoto wa kike, lakini pia hivyo ulisha kumpata QJ mpaka leo au bado unamtafuta?
QJ still bado namtafuta. Alikuwepo kwa mshikaji wangu mmoja hivi, tulikuwa tunajaribu kumsaidia, lakini mshikaji aliniambia QJ hayupo tena, ni kama ameenda mikoani.
Yeah.
Sasa kitu ambacho kinanipa wakati mgumu sana hata kurelease wimbo. Unajua, by the way, mimi nimefanya audio ya QJ, nimefanya video, nimefanya kila kitu ambacho kinahusika na hii project ambayo inakuja ya QJ, lakini sorry, kumpata tu imekuwa ni mtiti, kwa sababu QJ ana changamoto moja, yani ana changamoto sio kwamba eti amedata ama vipi, yani ni changamoto za kibinadamu ambazo zinaweza tu zikarekebishika na kila kitu kikawa.
Yeah.
Yeah.
Alright. Umeona vile ambavyo umefanya, unapenda kipaji cha QJ ukaamua kumsupport and stuff, ni yeye tu kutokupatikana kwake kunaleta ugumu. Hiyo tumeiona kwa wasanii kadhaa ambao wanakuwa na changamoto fulani fulani hivi, ambapo kuna watu ambao wanapenda vipaji vyao wanaamua kuwachukua na kuwapa support ama kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, wanakuja wanakaa kwenye piki kwa muda mfupi, then wanarudia yale yale vitu vyao walivyokuwa wanavifanya, wanatoka na maana kwenye trend and stuff.
Yeah.
Sasa hivi tuna taarifa kwamba Chidi Benz pia naye kuna mtu kamchukua anamsupport na anataka kumrudisha kwenye game pale, which is very good. Tunapenda kuona watu na mioyo kama hiyo. Unafikiri ni kitu gani hasa kifanyike ili hawa wasanii ambao wanakutana na changamoto wanatoka kwenye game, alafu wanatokea wazalendo ama wapenzi na sanaa yao wanawasupport, ila wao wanakuwa disappointed mara baada ya kuona hao hao wasanii wanarudi tena kwenye vitu ambavyo si vyema sana ama vinapelekea wao tena kuto kukaa kwenye trend kama kawaida. Kitu gani hasa kifanyike kwao ili wasirudie tena kule, waendelee kubaki kwenye peak kama vile ambavyo mtu mwenye mapenzi na sanaa yake anataka?
Okay, unajua mtu anapomchukua mtu kumsaidia huwa ana nia thabiti kabisa ya huyu mtu aendelee mbele.
Oh yeah.
Umeona, yani afike pale ambapo anafika. Lakini hapo kuna vitu viwili. Cha kwanza ni kwa mtu ambaye anamsaidia, cha pili pia ni kwa mtu ambaye anasaidiwa. Mara nyingi mtu anapokuwa anaanza na ile mizuka, anamsaidia, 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 anakwenda mwisho wa siku anaanza kuslack. Unajua hizi ni gharama, watu wanatoa pesa, watu wanafanya nini. Sasa mwisho wa siku mtu anaona labda vitu vimeingiliana na nini, mtu ana slack, anatulia tena, yani anakuwa tena anamsaidii kama ilivyokuwa amepanga. Na huyu ambaye anasaidiwa anaona kabisa kwamba vitu ambavyo vilikuwa vimepangwa vifanyike, mbona havifanyiki? Kwa hiyo naye anaanza kurudi nyuma kulingana na vile vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa vifanyike, havifanyiki tena. Yaani sio havifanyiki, vinafanyika labda kwa uchache. Kwa hiyo anaona hii kama ni mieyusho. Kwa hiyo sasa kila mtu anaanza kurudi kwenye position yake. Yule anarudi kwenye mambo yake, labda anafanya vitu vyake kama ni biashara zake, anamwacha mchizi, na mchizi naye anaamua kurudi kwenye mishe zake kama ni tungi na vitu kama hivyo, anaendelea na maisha yake. Hivyo ndio huwa inatokea. Lakini kila mtu huwa ana nia thabiti ya kumfikisha mtu mahali pazuri.
Oh yeah.
Bana, mimi nikupe big up sana Hussein Machozi kwa sababu huo moyo wa kujipambania wewe peke yako tu hautoshi mpaka ukaamua kugawa mashavu kwa wasanii wenzako. Hiyo inahitaji pongezi kwa kweli.
Yeah.
Na nimesha kusikia pia story, kuna wasanii wengi sana ambao si mbaya pia tukizungumza hii kwa kukupa mashavu wewe, kwa sababu ni heshima Bongo Flava. Tunaambiwa bana unawalipia pia mpaka kodi ya pango pia mzee wangu.
Mimi nimeishi maisha ya wasanii, umeona eh? Na mimi of course mimi mwenyewe tu nimesha kutupiwa vitu nje na mwenye nyumba nikiwa niko Dar, umeona eh?
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo mwanangu akija akaniambia Hussein, Hussein nimekwama mwanangu, yaani wiki ijayo natupiwa. Sasa mimi natupiwa vitu vyangu nje. Mimi huwa sijali kama anamdanganya ama anasema ukweli. Mimi ninachoamua ni kufanya kile kitu ambacho nakifeel kwamba huyu mchizi anahitaji msaada na namsaidia kweli. Hicho mwanzo ndo nakifanya. Sio msanii mmoja, wasanii kibao. No, unajua sisi kitu ambacho kinachotufelisha sisi huwa tunaishi fake life.
Okay.
Kitu ambacho ndo kinatufelisha kiasi kwamba unajikuta hutaki kuonekana hauna, hutaki kuonekana umekosa. Yaani mtu anashindwa kuishi maisha yake ya ukweli.
Na ndio maana kuna yale sasa mambo unakuta mtu akipata hela kidogo anapiga nazo picha nyingi.
Mm.
Unajua nani mwenye hela mwanangu akapiga nazo picha? Hakuna. Wewe umeshamsikia Mo Dewji, umeshamuona Mo Dewji anapiga picha na pesa?
Hapana.
Hapana.
Umeshawahi muona Mo Dewji amevaa suti akasema hii suti ni ya bilioni 2?
Hapana.
Umeshawahi muona Mo Dewji akasema hiki kiatu ni cha kiasi fulani?
Hapana.
Yes, sasa huo ni mfano tu nimekuambia, sisi tunaishi fake life. Yaani kiasi kwamba hata licheni ile batibati umevaa vile unataka kusema ni la bilioni 2, sijui la milioni ngapi, wakati watu wanajua kabisa hiyo ni bati. Ushanielewa? Sasa hiyo ni fake life. Mtu anaweza akaja akaenda akaomba msaada, bana, mimi nimekwama kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba shilingi ngapi? Labda mimi nalipa 150,000 kwenye pango. 150,000, mbona unavaa bilioni 1 kwenye shingo? Kwani unakosaje kutoa, yani unakosaje kulipa kodi ya nyumba? Kitu ambacho watu wanashindwa kujiongeza. Mtu kwa nini usiishi life ile ya kwako ya ukweli, kwamba umekosa watu wajue umekosa, huna watu wajue huna, umepata watu wajue umepata kiaina, lakini sio ndo unatuvimbia kwa sababu umetuma muomba bosi wako picha nini, picha nini, pesa, upige pesa, upige picha mpaka nashindwa kuongea na kera.
Mm.
Unajua, labda nikupe story moja.
Oh yeah.
Mimi nimeshawahi kuwa kwenye kwa bosi mmoja, tulikuwa tunafanya kazi, anaitwa Chief Kiumbe, big up sana yule mjomba, yani Mwenyezi Mungu amweke sana.
Okay. Chief Kiumbe the boss. Yeah.
Mm.
Yes, Chief Kiumbe ni mtu ambaye watu hawataki kumpa shukurani, lakini amewasaidia sana. Tulikuwa tunasimamiwa na mimi na Diamond, sitaki kumtaja sana lakini inabidi.
Okay.
Mimi na Diamond tulikuwa tunategemea sana kwa Chief. Sasa kipindi hicho tunategemea sana kwa Chief. Mimi nilikuwa namuona mwenzangu mbona anaendesha magari makali meusi makali makubwa maprado manini Maria, mbona
Huyo Diamond.
Diamond.
mimi naendesha baskeli tu, umeona?
Mm.
Yeah.
Mm.
Baadaye sasa tukawa tuna kikao na chifu. Kuna siku moja tukawa tuna kikao na chifu. Chifu akawa analalamika, mchizi anatumia vibaya gari, mchizi anatumia, mbona arudishi gari, ukimpa atumie siku mbili arudishi. Ndio nikaja nikagundua kumbe hizo aga za kuchukua. Kwa hiyo mchizi anakimbiza CEO, alafu kumbe anachukua mandinga hapo anaendesha. Yani which is not bad, sio kitu kibaya sana kutuvimbishia, kutuumiza
Yeah.
Mm.
ili watu tupate hasira, lakini watu wangeishi maisha yao ya ukweli, yani kiasi kwamba mtu yupo kwenye makambi ya wakimbizi kule ajue kabisa kwamba maisha ya wasanii ni haya.
Oh yeah.
Kama ni kulima bustani alime, basi asiingie kwenye muziki, kwa sababu huku kwenye muziki stress,
Oh yeah.
Okay.
watu wanakufa mjomba.
Okay, umezungumza na management ambazo zilikuwa zinasimamia kazi zako, pengine Chief umemzungumza yeye, lakini pia tukimzungumza Kid Boy Tetemesha, kuna tukimzungumzia mtu kama nani mwingine, tukizungumzia upande wa Soggy Doggy pia Anta, nimesha kusikia hizo story alikuwa anakusimamia pia.
Yeah. Yeah. Yeah, alishawahi kuwa manager wa kazi zangu, yes.
Yeah, so nataka tufahamu hiyo, ushare na sisi story kwa sababu tunafahamu Soggy na yeye ni msanii pia, anapambania mambo yake, lakini pia wewe unafanya kazi na amesimama kama meneja. Ni the same story ambayo tunapiga kama Maarifa pamoja na Madii. Kuna namna ya ugumu wa kupushi kazi ama kusimamia kazi zake kwa ufasaha zaidi.
Yeah.
Wewe ulikuwa unafanya vipi kazi na Soggy Doggy?
Of course Soggy ni mtu fulani smart. Yaani Soggy ana akili sana kama hujawahi kujua.
Yeah.
Yaani Soggy ni mtu ambaye yani yuko mbele ya muda. Sijui kama naeleweka.
Mm.
Yaani Soggy anaweza akafanya akasimamia kazi zako. Yaani yeye anaweza kuwa na kibanda cha nyanya, alafu ukamwachia kibanda chako cha nyanya na biashara zikaenda kama kawaida na usikute hasara.
Si mzee wa kibanda cha simu yule, kwa hiyo haina noma.
Kwa hiyo Soggy ni mtu ana akili sana. Ni watu wote ambao nimepita kwenye mikono yao
Yeah.
Mm.
ni watu ambao wako very very smart. Yaani ukimzungumzia Kidbwai, oh, nigga. Yaani ni mtu ambaye mimi huwa nasikitika sana kumsikia mtu anamzungumzia Kidbwai vibaya, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya maisha yangu hapa ni, yani hapa nilipo ni Kidbwai.
Okay.
Sijui umeelewa.
Yeah.
Yaani hapa nilipo bwana dada yangu Fedi, yaani unaniona hapa na yaani huyu Kidbwai huyu.
Yes. Mimi nakuona eh.
Sando George Mpanda, KI to the D.
Kid boy.
Yeah, yes.
Mm.
Yani of course watu ambao nimepita kwenye mikono yao ni watu very very smart na watu wana upendo wa kweli, kwa sababu mimi pia nina upendo wa kweli.
All right.
Kwa hiyo hauwezi ukawa una bond na mtu ambaye hamuendani, sijui kama naeleweka.
Sure. Mm.
Yeah.
Sa umeona
Kwa hiyo ukiniona mimi nipo karibu na mtu, basi ujue kabisa kwamba huyu mtu tunaendana na tuko sawa.
All right.
Umeona eh?
Umeona ambavyo umempa maua yake Kid Boy hapa live kabisa, watu wanakusikiliza, si ndivyo eh?
Yeah.
Lakini tunaamini kwenye
Yeah, sio Kidi tu, yani sio Kidi tu, yani ni watu kwa mfano kama Chief Kiumbe, yes, Soggy Doggy, watu wote ambao nimepita kwenye mikono yao.
wote.
Ni yani bila wao kusema kweli Hussein, no, Hussein asingekuwa hapa kusema kweli.
Alright. Asingekuwa inasemekana kulikuwa kuna ups and downs fulani hivi ambazo ulizipitia baina yako wewe na Kid Boy ambazo zilipelekea sintofahamu ama kuto kuelewana kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukashare na sisi na ilikuwaje zikaisha hizo, na pengine kuna kitu gani hasa ulipata funzo kupitia hizo ups and downs ambazo ulipitia na Kid Boy?
Yes. Ups and down, nyie mnaweza mkaita ups and down, lakini hayo ni maisha fulani ya kawaida sana. Kwa sababu mimi nilikumbuka kwamba nilitoka Mwanza, nilikuwa naishi Dar.
Oh, yeah.
Dar sio maisha ya Dar sio sana na ya Mwanza.
Sure.
Ni vitu viwili tofauti. You know? Yaani ni vitu viwili ambavyo havifanani kabisa. Kiasi kwamba unaweza ukawa Mwanza ulikuwa unatumia labda 20,000 kwa siku. Dar es Salaam utatumia 120,000. Sawa eh? Kitu ambacho kilinifanya kwamba okay, tulizungumza na Kidi. Nilimwambia Kidi, bro, kwa jinsi ilivyo naona kama hatutoenda, tunakuwa hatuendi. Naomba nikatafute maisha, lakini mimi Tetemesha ni nyumbani.
Oh yeah.
Okay.
Nikishindwa nitarudi. Wewe ni mzazi wangu katika muziki. Nikishindwa nitarudi. Okay, of course ilikuwa ngumu sana kwa Kidi na ilimuuma sana. Kwa sababu Kidi ananipenda, unajua Kidi ananipenda sana.
Oh yeah.
Yaani ananipenda kama mdogo wake. Ilimuuma sana, lakini end of the day mimi mwenyewe pia nilikuwa naumia, lakini Mama Hussein yuko Manyoni anasikia tu mtoto wake ana hit, anataka maisha mazuri. Mama anakaa kwenye nyumba ambayo imepasuka pasuka, nyumba ya udongo. Kwa hiyo mama anataka kukaa kwenye nyumba angalau nzuri. Sasa tukiendelea na maisha haya mimi nitamtesa mamangu. Kwa hiyo nilimuomba Kidi nikamwambia Kidi, naomba nikatafute, nikishindwa atarudi brother, kwa sababu hapa mimi ni kwangu, hapa ni nyumbani kwangu, wewe ni mzazi wangu katika muziki. Tulikubaliana, japo ilikuwa ngumu sana, lakini ilikwenda ikawa hivyo. Na mimi na Kidi tuko sawa jamani, naomba niwaambie, mimi na Kidi tuko sawa, tuko fresh, hatuna shida.
Oh yeah.
Tunaifurahia hiyo pia.
Hatukuwa shida ilikuwa ni hiyo tu, lakini hiyo pia sio shida, kwa sababu ni vitu, ni maisha ya kawaida ndugu zangu.
Okay, tunaifurahia hiyo pia na tutoke hapo kwa Kid Boy kwa sababu zote tunazofanya hapa ni memories ama good memories kwa ajili ya heshima Bongo Flava.
All right.
That's why pia kupitia Planet Bongo tunapiga story na wewe sasa hivi. Kumekuwa kuna ile kasumba ya kwamba kuna management ama sehemu watu wakiwa wanasimamiwa wana shine, alafu baada ya kutoka wanashindwa kushine kama ambavyo ilikuwa awali. Hata juzi kati umeona mfano ambao Baba Levo amezungumza, ametoa swaiba yako Baba Levo, of course mwanao unajua.
Mwanangu sema ana akili yule.
Ametoa mfano wa kwamba kuna watu ambao wako karibu na Diamond Platnumz wana shine wakihisi kwamba wakitoka maisha yataendelea kuwa vile vile, lakini baada ya wiki mbili tatu wana drop, hawaendelei kushine kama kaa.
Yeah.
Kwa mtazamo kama huu, wewe umeshawahi ku experience kukaa kwenye management na ukatoka, lakini pia bado tunakuona hapa tunapiga stories, unaweza kaizungumziaje hiyo?
Yeah, hiyo ni ukweli, na ukweli unakuja ni kwa sababu ukichukulia muziki ndo kitu pekee kinaweza kikakufanya ukaishi town, hayo ndio yanakukuta. Lakini ukiwa unajiongeza, ukiwa kuna vitu vingine unafanya out of music, sidhani kama hiyo kitu inaweza ikakukuta. Na ni wengi sana inawakuta kwa sababu wanajua kwamba muziki ndio kitu finally ambacho kinaweza kikamfanya yeye akaishi town. Umeshanielewa sijui?
All right.
Sasa so hiyo kinachotokea ni kwamba sisi ni wanamuziki. Of course mimi hiyo ndo kazi yangu. Lakini zinatakiwa ziwe na kazi, yani una kazi mbili, so, kazi zaidi ya mbili, yani shughuli zaidi ya mbili ambazo zinaingiza kipato chako ili usipate stress.
Okay.
Muziki hautakiwi kufanywa na stress, ukiwa umetingwa na stress.
Oh yes.
Ukitingwa na stress, ulikuwa na shamba utauza ili uwepo tu umaintain ile level yako. Ukiwa na nyumba utauza ili umaintain level yako, kitu ambacho hakitakii kutokea kwa mwanamuziki. Na ndio maana wengi wanaishia pabaya kwa sababu hayo yanawakuta. Ukweli ni kwamba ukiwa uko kwenye management, ukitoka lazima uyumbe, yani hamna namna.
So muziki kwa mujibu wa statement ambazo tunazizungumza hapa.
Hello? Juma, nasikika hapo?
Oh, hapo unasikika
Yeah, tuko sawa, tuko sawa Hussein.
Nasikika hapo?
Yeah, tuko sawa. Tunakusikiliza hapa Hussein.
Yo, hapo nasikika.
Okay, tuko sawa. Tuimalizie hii kabisa tufunge chapter eh.
Tulisha kupiga story last year, mwaka uliopita nazungumzia.
Yeah.
Ukaizungumzia Utaipenda we pamoja na Joh Makini, ukasema ni kama haikuwa plan zako we Joe kuwepo kwenye ile ngoma, na Joe pia alikuwepo juzi kati hapa tumepiga naye story the same, akasema kwamba yeye hakuwa anafahamu chochote kuhusiana na wewe na hakufanya ile verse kwa ajili yako, alifanya tu kwa ajili ya heshima ya Kid Boy.
Yeah.
Vitu kama hivi kwenye industry, na kila siku tunapigania umoja ama wasanii kuwa na ushirikiano na kuzungumzia na positive.
Hapo mwanangu unakatika katika hiyo. So, nadhani network yako haijakaa sawa. Bonge la swali.
Hapa unanipata vizuri Hussein?
Yaani ile ni bonge la swali alafu unakatika katika sana mwanangu.
Okay. Hapa unanisikia vizuri lakini pia.
Du.
Simu yako inapigwa sana mjomba.
Hussein, unanisikia vizuri hapo eh? Hapo tuko sawa, hapo tuko sawa, sio?
Yaani hiyo simu ambayo umeconnect inapigwa sana hiyo.
Okay. Bana fresh, hapo unanisikia vizuri sasa, tuko sawa.
Yeah, hapo nakusikia. Yeah.
Okay, nachokimaanisha ni kwamba Joe alikuja pia akawa amefuatilia ile interview yako ambayo tulifanya last year. Akasema pia yeye hakuwa na hiyo kwamba tu kwa sababu tu ya wewe amefanya, ila alifanya kwa ajili ya love ya Kid Boy. Nikatoa kuuliza swali kwamba mitazamo kama hii ama issue kama hizi kutokea kwenye game na sisi tunapigania umoja wa wasanii kuungana na issue kama hizo, inaweza ikawa inaleta tafsiri gani ama picha gani kwa hii game?
Jaribu kulizungumza swali kwa ufupi kidogo kwa sababu ilikatika.
Okay. Ila hapa tuko sawa. Unanisikia vizuri sasa hivi?
Yes.
Nasema unakumbuka last time tulipiga story kuhusiana na ngoma yako ya Utaipenda na verse ya Joh Makini kuwepo pale ama ushiriki wake.
Yes.
Na unasema kwamba haikuwa plani yako wewe kumweka Joh Makini.
Yeah, haikuwa plan wala sikufikiria hata kidogo.
Okay. Na Joh Makini alisikia na kuitazama ile interview last week, kama mwezi uliopita tulipiga naye story hapa, akasema aliiona ile na akasema pia kwako wewe yeye hakuwa na hiyo time ya kusema kwamba nakaa na mdedicate Hussein Machozi, lakini aliifanya kwa love ya Kid Boy, kwa maana kwamba hakuwa na kuangalia wewe moja kwa moja ama straight.
Yeah.
Hizi story tunazisikia, yeah, hizi story tunazisikia tu hivi, lakini tukiwa tunapigania umoja wa wasanii au love kwenye game inaweza ikatupa tafsiri tofauti kidogo.
Hiyo naijua.
Hiyo unaizungumziaje?
Hapo hakuna love yani. Hapo hakuna love yoyote ya mimi na Joe. Mimi na Joe yani hatuwezi kuwa na love kwa sababu hatuna bond aina yoyote. Yaani sio mwanangu, sio mshikaji wangu, sio mwana, yani sio mtu mwenye roho smart, yani hana, yani sio, yani unajua mtu anaweza kuwa smart kwenye kichwa ya, lakini roho yake sio smart. So siwezi kuwa, yani hatuwezi kubond kabisa na mtu wa namna hiyo. Umeshanielewa?
Yeah.
Sababu kuna vitu pia hata wewe mwenyewe ukiona, yani kuna vitu fulani wanaweza kuwa wasanii wa hip hop wameongea wote, lakini Joe haongeagi. Hiyo ni kwamba ni mtu, yani mtu yuko smart kwenye kichwa lakini roho haiko smart. Nadhani wasanii wenzake wa hip hop wanamjua.
Alright, sasa
Wanauliza bwana Bisha, wasanii wenzao wa hip hop wanamjua. Ila akipita kwenye interview, mbona unamuona mwamba?
Kuna chochote ambacho kilishai kutokea before ya kufanyika kwa ngoma au baada ya ngoma pia kikasababisha kupelekea maneno kama haya, kwa sababu unaongea kwa experience kwamba ulishai kushuhudia hayo yakitokea kutoka kwa Joh Makini?
Of course, hamna kitu personally ambacho kimesha kutokea. But unamuona tu mtu yukoje, kwa sababu of course kuna vitu viwili vitatu hivi ambavyo vimesha kutokea. Mimi kuna siku nilikuwa na show, kulikuwa kuna show moja ilikuwa ni ya Fiesta, samahani kama nitaitaja. Kuna nyingine ilikuwa ya show tu ambayo nimealikwa na yeye alikuwepo. Nilimuomba aperform, nilimuomba asogee kama ni mtu, si unajua kumsurprise mwenzio, kumsupport mwenzio, ambaye nimefanya mimi na perform ngoma ambayo tumefanya pamoja, hapo umekaa kwenye kiti, hiyo inakuwaje?
Yeah. Du, noma.
Hiyo inakuwaje? Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba alikuwa anataka alipwe, sawa?
Oh yeah.
Hapo tunaelewana. Yaani
Tunaelewana hapo Hussein?
Tunaelewana eh.
moja kwa moja kama alikuwa anataka alipwe. Sasa of course unaweza ukaniambia Hussein, mimi nimekusurprise bana, hebu fanya namna gani? Of course pamoja na kwamba hakupanda kwenye stage, nilipotoka nilimpa chochote. Sawa?
Okay?
Na kwenye Fiesta kuna Fiesta kadhaa ambazo ishawahi kutokea. Hakupanda, alipanda Fiesta moja tu nakumbuka. Na Fiesta nyingi kwa tuko pamoja.
Sijui kama naelewa.
Mhm.
Hiyo mimi sihesabu kwa sababu labda huenda hazikuwepo kwenye plani zake za show. Sio issue kabisa kwangu mimi. Lakini ni mtu ambaye yupo smart sana kwenye kichwa, nakubali ni mtu very very smart. Lakini roho yake imekunja kama korosho. That's it.
Hiyo inawezekana ikawa ni sababu ya wewe kuto kupendelea kufanya kolabo nyingi na wasanii, kwa sababu sijakuona ukiwa una deal na wasanii wengine kwenye kutengeneza kolabo. Kuna ugumu kiasi gani wa wewe kufanya kolabo na wasanii wengine?
Of course hiyo kitu inanikata sana kwa sababu kuna baadhi ya watu ni wana, yani kwa mfano silizungumzii vibaya mtu kama Stamina, ni mtu ambaye mimi ni shabiki yake sana, lakini hii hapa ngoma, hii project ya Sina Habari ilikuwa ifanye mimi na Stamina,
Mm.
Okay.
lakini ilikuwa ni kwamba atafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Of course huenda alikosa muda, siwezi kujua kwa sababu mimi sikuwepo, lakini mwenzako anapokupa kitu na akakutumia bana, sikiliza, inabidi ufanye vile ambavyo mmekubaliana, si ndio?
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo ukinifanyia mimi hivyo, ina maana umeniangusha na wewe sio mwana. Of course mimi sijamhesabu kwamba sio mwana. Of course Stamina ni mtu poa sana, yaani mtu poa kuliko unavyodhania, na yani ndio maana naihesabu ni kwamba alikosa muda.
Okay.
Kuna mtu kama Alikiba, sawa.
Mm.
Alikiba mimi ni mtu ambaye wanachat naye, naongea naye kwenye messages. Kuna siku nilimwambia bana, oya, hebu ni bless kwenye ngoma moja mwanangu, wewe si ndo king sasa hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Unajua jibu alilonipa?
Alikwambiaje?
Aliniambia eti kwani bado unaimbaga?
Hajui kama yeye bado ni msanii bana.
Na ulimjibu nini?
Eti ananiambia kwani bado unaimbaga? Hicho ndo ambacho kimenifanya sasa niingie kwenye muziki serious. Kama hauna C, yani kama hujawahi kujua, hiyo ndio imenifanya niingie kwenye muziki serious.
Okay. Imekupa hasira.
Sababu kama yeye ameweza na nini na mimi nashindwa na nini.
All right.
Umeona, nina sababu za kufanya muziki vizuri kuliko unavyodhania. Sasa hichi kitu hiyo elimu ndio ilifanya mimi nifanye totally. Sasa nafanya totally. Yaani nafanya ile, yani ile ginja ginja mpaka baharini. Kwa sababu kwanza ni mwanangu,
Oh, mm.
Ehe.
alafu ananiambia eti kwani unaimbaga? Yaani alo.
Mm. Stori za ugumu wa kupatikana kwa kolabo baina ya wasanii na wasanii kwa Tanzania ni stori ambazo zinajirudia sana. Narudi pale pale, jana pia tumetoka kupiga stori na Fina, anakuambia kupata kolabo sio tu kwa wasanii wa kike na wa kike, hata hao wengine wote kwa ujumla imekuwa ni changamoto sana.
Yeah.
Unafikiri nini hasa chanzo? Umeona vile ambavyo umesema Stamina anakujibu tu kesho kesho kesho. Alikiba ndo kwanza kakuuliza kwani bado unaimba, ikakutia hasira ukaanza kufanya muziki. Chanzo ni kuchukuliana poa ama ni kutokuwa na imani na vipaji vya wasanii wenzako ama ni nini?
Yeah.
Yaani nini unahisi kinakuwa chanzo cha kukosekana kwa kolabo?
Cha kwanza
Mm.
Baby Baby, sikiliza nikwambie, cha kwanza iko hivi ni kwamba watu kwanza wanaogopa kufunikana.
Ndio.
Hilo la kwanza.
Mama funika tufunikane, mkali wa misimu yote. By the way, shout out sana kwa Sepenga.
Yaani hiyo watu wanaogopa kufunikana, you know?
Mm. Mhm.
Kingine ni kwamba unakuja uzito, unakuta watu wameshafanya collab, lakini unakuta oya tukafanye video sasa. Unakuja muda wa video tukafanye video, mtu anakuambia sijui nguo, ninunulie nguo, sijui ni usafiri wa kutoka hapa na pale, sijui kwa sababu nitakuwa nipo huku inabidi niache pesa nyumbani, wife sijui nini, unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo mtu akichukulia zile anaona oya, kwa nini simalize mwenyewe kili hapa Goma, kwani nini?
Mm.
Unaona, mtu anaamua kumaliza. Na unaweza ukampa mtu pesa ya nguo, pesa ya kiatu cha video, yani viatu vya video, lakini still akaja akavaa nguo zako, akaja na nguo yake moja tu.
Mm. Oh yeah.
Ushanielewa sijui?
Yeah.
Mtu anakuja na nguo yake moja, alafu anakuja kuvaa nguo zako wewe location.
Do.
Sasa hapo inakuwaje? Na umeshamtoa, si unaweza ukampiga vichwa viwili vitatu ukamalizana naye. Sasa yote ya kazi gani?
Hizi
Oh yeah.
Yote ya kazi gani? Kwa nini nisifanye mwenyewe?
Mm.
Ndio maana wakina Yaki, brother yangu mimi, kama unamkumbuka Yaki,
Mm.
popote nipo naikumbuka hiyo pia.
shakumsikia Yaki.
Yeah, for sure.
Ndio maana Yaki ameachaga muziki kwa mieyusho kama hii hapa hii.
Okay?
Umeona?
Ndio maana yake mimi nilikuwa na deal na yake, tunazunguka tunafanya hustling za muziki.
Mm.
Yaani ndio maana yake amechaga ya mambo kwa sababu ya ujinga huu hapa.
Alright. Ni heshima ya Bongo Flava, inabidi watu wachukue daftari na karatasi wakae chini waandike wajifunze kupitia wewe.
Yeah.
Muziki una stress nyingi sana kwa hizi story tunazopiga hapa, kiasi kwamba umezungumza vile ambavyo yake alifikia hatua akaamua kuacha muziki kutokana na hiyo mieyusho. Unahisi ni stress gani hasa ngumu ambazo ushawahi kuzipitia ukatamani kuacha hata muziki, lakini kwa sababu ya mapenzi yako na muziki ukabidi uendelee? Pengine na stress hizo ulizipita vipi ili watu wajifunze pia kupitia kwako, kwa sababu kuna wasanii wachanga ambao wanakusikiliza sasa hivi Hussein.
Mimi wakati nakuja kwenye music
Mm.
nilikaribishwa na raia kwa kupitia radios na televisions, kwa sababu bila hizo mi raia wasingeweza kunijua, na watu walikuwa wanafanya for love.
Mm.
Mimi nakumbuka East Africa hapo nilikuja nimechelewa kwenye kipindi cha usiku, ilikuwa ni nadhani Planet Bongo ilikuwa inafanyika usiku.
Mm.
Salama alikuwa anatangaza kipindi hicho, ndio mimi mpya mpya, Salama ndo anamalizia malizia.
Yeah.
Umeona, nilikuwa nimechelewa, lakini mtangazaji alitoa 10,000 yake ya kunirudisha nyumbani.
Mhm.
Okay.
Kaniambia Hussein, nimechelewa na nini, lakini hebu chukua 10,000 utakula taksi uende zako nyumbani.
Salama Jabiru eh?
Ushanielewa?
Mm.
Sio Salama, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Nasa.
Okay.
Alikuwa anaitwa Nasa. Yeah. Nasa ndo alitoa pesa yake. Sasa hapo nakuja kwamba ilifikia time kwenye muziki ulikuwa huwezi kufanya interview bila kulipa pesa. Ulikuwa huwezi kupeleka ngoma yako kwenye radio ama television bila kutoa pesa. Ulikuwa huwezi kufanya chochote ili watu wakujue mtaani bila kutoa pesa.
Mm.
Na hiyo inaendelea mpaka kesho kutwa mjomba. Yaani nyie labda tu mmenitunuku sijui.
Mm.
It's a blessing. Planet Bongo ni chama la washikaji wote ambao wanafanya muziki mzuri.
Ehe, tuendelee.
Umeona?
Mm.
Lakini kwingine kote ukimwona mtu anafanya interview basi ametoa pesa, ama ngoma yake inashambuliwa kinomanoma, basi ujue ametoa pesa. Hiyo kitu ilinipa stress sana kuna kipindi, kwa sababu nilikuwa sina kitu, nilikuwa tu niko street na ngoma na rekodi ngoma kali, lakini ngoma ukipeleka hazilii.
Mm.
Oya, nilitamani kuachana, nilitangaza, nilisema kabisa mimi muziki basi. Umeona?
Okay.
Lakini baadaye sasa kuna vitu fulani mimi nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa nasoma Kenya. Vitu vikawa vinafunguka, nikasema oya, vitu vinafunguka. Huu muziki nikiweka kwenye akili yangu ndio kitu changu kikubwa cha kunifanya maisha yangu akaenda, nitakufa.
Mm.
Kwa hiyo inabidi nifanye muziki kama hobby na niendelee na maisha yangu mengine.
That's